Yes, hii ni BudaBoss Live, mali kakinuka tunakausha. And as per K, mimi ni anka wako wa power, Budaboss. Hapa ndo mali mupenda kujiachilia venye naifeel. Mbona kuna story mimi nilikuwa nimejiambia hakuna venye mimi Budaboss nitaongea kuhusu hii story. Nilikuwa nimeichorea sana. Until nisome comments za mafans wakisema Budaboss lazima useme kitu kuhusu hii kama neno. Wamenitumia mpaka video, nimetumiwa mpaka link mazee niweze kucomment. Nikasema mazee lazima ni respect mafans. Hii ni story ya Willy Poze akiwa 10 over 10. Kama ulihata hivi ndio kuli go down. We Buda, hivyo ndio kalitamba. Of course wadhi wazee, kuna wadhi wameshika madhongo hapa mbili tatu. Ile reason mimi sikuwa nataka kucomment kuhusu hii story ni juu mimi najua kuna wadhi wako worse than Willy Paul. Na wadhi pia mtu wangu imebidi mazee nimesema okay fine, wacha basi nifanye hivi. Wacha nipeleka comment kangu kuhusu hii kama neno ndiye nisaidie kuingia kwa wale wadhi mimi nataka kuongelelea kwa ndani wenye in my opinion wako worse than Willy Poze. As far as hii kitu alifanya 10 over 10 kwa concerned, Buda, hii ndiyo inaitwa brilliance. Love him or hate him, Willy Paul ameiva ikikuja kwa showbiz mtu wangu. Kila mtu anaongea kuhusu Willy Poze. Mtu wangu mazee, kila mtu ana comment. Wadhi huyu mazee story na trend. In fact, imagine kwa the same show ya 10 over 10 kulikuwa na segment moja ya power sana. Kulikuwa na Abeli kwa interview, kulikuwa na Trufena kwa interview wa The Real Housewives of Kawangware, kulikuwa na Njugush kwa interview. Hawa wadhi walisema vitu nyeti. Abeli alituambia kitu moja noma sana. Alituambia wazee venye ukikuja kwa hii industry ya usanii, industry imeshona hivi mtu wangu. Lazima msanii sahi mwenye anaingia kwa industry akuwe na kitu inaitwa an edge ya kufanya kuwe ahead of the rest. Trufena akatuambia mazee story moja ina happen, watu waongeagi about. Amesema venye siku hizi ukienda auditions, ule msi anaku audition tayari ashajipatia role. Wanakutumia tu mtu wangu ndio kuvalidate the process. Lakini wanajua vizuri hii game ilishachezwa indoors. Hii story ya audition ni kufunga watu macho mtu wangu. Njugush akatuambia kitu moja ya power sana. Haijalishi uko talented aje, kila mdhi lazima kuwe na God ndiye aweze kumake it. Mtu wangu, hizi ni vitu zilikuwa nyeti. Lakini mtu wangu, hakuna mtu anaongea kuhusu hizi maneno. Kila mdhi amefocus on Willy Paul. Wadhi wamefocus on ile showbiz uchali alikuwa nayo. Ndio ujue uchali ameiva showbiz mtu wangu. Saa hii YouTube, the last time nilicheck hiyo clip ya Willy Poze kupeana do ilikuwa ishagonga 48,000. Ndio ujue kuna mafans tu jamaa ako nayo kuruka. Mtu wangu, acha niwaambie kuna tofauti kati ya venye the world ina treat showbiz na venye sisi wa Kristo tungependa vitu zikue. Reality ni ati hata kama wadhi wako kwa world wanatamani sana mazee, in fact hawatamani, wana need Yesu. Wana need Yesu. Lakini ile kitu hati yao inatamani mtu wangu ni showbiz. Wataka msi atakuja warushie tu shilingi. In fact, washatuambia venye controversy sells. Na uchali amejua kucheza kwa hii maneno. Anakacheza viril na ina work. Jumazi ukikaa muende kwa world, ucheze na terms za world. Kuna vitu pia world kupatia. Ukienda mazuri urushie mraia tu shilingi mbili tatu mazee, ucheze na controversy, world inakupatia popularity. World inakupatia fame. World inakuweka mahali mtu wangu. Unajua? Na hiyo ni fact. Na uchali ameiva. Na lazima tuseme wazee ameiva roho safi ikikuja kwa showbiz. Mtu wangu ya pili, wale wadhi walipewa hiyo do wako totally sold out kwa Willy Paul. Ai, hakuna kitu utaambia hawa watoi kuhusu Willy Poze. Aje sasa? Ni mraia wanajua uchali ndio kusema. Na si Willy Poze alone pulio stunt. Tumecheki wasanii wangapi? Hata si wasanii. Tumecheki mazee politicians wangapi wakikaa wanarushia wasee do. Na in fact ujue tarehe 8 kikam ya August, kuna MPs wataingia power. Kuna senators wataingia power, magavana, ma MCA, women rep wenye hawajali kuhusu wa Kenya. Kuna msee ajali ye kwa sababu alikuja kaekewa tu shilingi kwa mkono, hati yake iko totally sold out kwa huyo msee. Haijalishi kama msee atamwinyuri akiingia power. Bora amepatiwa ya leo, yeye ako sawa brother. Ya tatu lazima ujue kuhusu hii kama neno.
Ni kuna mtoi mahali ambaye yuko sahi anatamani angekuwa kwa hiyo show ya 10 over 10. Ndio hata yeye angukie do. Saizi venye tunaongea kuna youth group mahali ya church. Kuna youth pastor mahali anapanga youth camp. Kuna parachurch organization mahali inapanga event ya mayouth. Na sahi wanapanga venye lazima wa get Willy Paul akuja perform. Kwa sababu gani? Ochalia na influence. Kuna pastor anajiambia nataka kuminister to the youth. Lakini ndo ni get the youth, wacha nitumie Willy Poze kama bait. Hawa wadhi wakuje, alafu nitawahubiria. Kuna wadhi sahi wako totally sold out na hii idea. Hata mimi na wewe tukipiga kelele haiwameki bunenze. Jumanze jo washajipa to the love of money. Ile blunder tuna make ni ati sisi tunafikiria from the background of, but can a Christian do it? Should a born again Christian come a display zile vitu tumecheki Willy Poze akidisplay? Hiyo ndio swali inatusumbua akili, si ndio? Ile kitu mazee ningepanda mazee ufikirie ni vitu kadhaa. One, tuna assume that probably kila mtu ana operate in the domain of Christianity mwenye sisi tunafikiria ana operate in the domain of Christianity. Kitu ingine inatusumbua ni ati hata zile vitu zimewekwa mbele yetu zenye ni black and white, very clear kudesign, tumekataa kubelieve. Kitu inakuambia hapana, haiwezi. Unaiona lakini unajiambia hapana, haiwezi. Tumekataa ile kitu imewekwa mbele yetu plainly for us kuperceive na kudeceive. Not kudeceive but kuperceive na kubelieve. Sawa? The other thing mtu wangu yenye mazee tunataka tu draw attention yetu tu ni ati baadhi yetu venye tuko sahi hatuna the moral authority ya kucorrect mtu kama Willy Paul, ya kucorrect politician wanapeana pesa. Kwa sababu gani? Sisi ni beneficiaries of the same vice. Wewe sasa kama ni pasi kwa mfano, umeita Willy Poze akuje minister kwa church yako kwa sababu unajua ana influence ya mayouth. Uko na right gani ya kumkataza kufanya zile vitu anafanya? Kwa mfano, Willy Poze akikuja kwa altar ya church apeane do venye alipeana 10 over 10, utamcorrect aje? In fact, mbona unamkashifu brother? Mbona unamkashifu sister na wewe mwenyewe umempatia the same platform? Anakuja venye yuko mti yangu. Anakaa venye yuko, unajua? Hapo tuko na kaswali ka kujiuliza. Nikikuja kwa story ya do, mti yangu mazee, kuna kitu lazima tu concentrate on kidogo. The little interaction nimekuwa nayo na wadhi wana do, nimegundua mdhi ana do, mtu wangu mwenye ameswetia vizuri pesa yake ni ngumu apeane ovyo ovyo. In fact hata kalon kupata inakuwaga ni tricky. Nimekaa mkulani, anytime unapata mdhi anapeana do so freely, lazima uanze kujiuliza maswali kadhaa. Number one, source ya hii pesa ni nini? Imetoka wapi hii do yenye inapeanwa tu hivyo hivyo? Mi niko aware that kuna vitu waga zina happen in the underworld, na kuna do unapewa si do mti yangu. Hiyo do ina mambo, imefanyiwa mambo na ni ukweli, lakini mzee kuja kukupatia unajiuliza source ya hii pesa inatoka wapi? Number two, purpose ya kukupea hii do ni nini? Huyu mzee haja yake ni kukurushia tu tushilingi. Ni nini ana get out of hii? Lazima kukuwe na value ana get. Ile value nataka ujiulize ni value gani huyu mzee ana get akikurushia do? Is it that amebuy loyalty? Is it that amebuy fan base? Is it that anataka umpatie kitu in return? Ni kura yako anataka? Ni nini utalii anataka ndio akurushie do ovyo ovyo hiyo design? Kunaweza kuwa na purpose fulani behind hii do. Na ya tatu ni the fact that mtu anakupatia do ya free, lazima uaccept hiyo do. Do yote unapewa lazima uchukue. Mimi nataka kukuulizaje? Mnakumbuka story ya Abraham? Abraham ameenda kutoa nephew yake anaitwa Lot. Lot ameingiza goko mtu wangu, kuna wadhi wamekamu, wamechukua captive mtu wangu, wamechukua mpaka making, wamebeba mali na kila kitu, wameishia nayo. Abraham amepata ripoti, ameshika nare, amechukua jeshi yake, ameenda guoko hiyo mtaa, ameenda akanyorosha wadhi huko, akareclaim kila kitu alikuwa nayo plus hao making. Huyo king wa hiyo mtaa mazee akajiambia, Abraham wewe niachie watu, Lakini chukua mali yote Abraham. Abraham akamwambia haiwezi, siwezi chukua. Kwa nini? Nichukue ndo seme wewe ndio umenijenga? Mimi kama Abraham siwezi patia binadamu authority ya kusema mimi ndo nilijenga Abraham. Buda, si kila kitu tunapatiwa free, lazima tuchukue. What if hiyo siku 10 over 10 Poze angetoa do, wadhi wakatae kuchukua? What if nini inge happen? What if politician akuja kumwaga do, mumwambie taki pesa yako, tuambie sera uko nayo? What if? What if sisi pia tungesema tunaweza take stand tuseme kuna pesa fulani ukituletea hatuchukui, whether tumesota design gani, hautanunua mioyo yetu. Ilikuwa food for thought. Lakini mraia, ile story nataka kuongelelea sana iko part 2. Juu nimegundua kuna wadhi wako worse than politicians, worse than hii story tumechekia Poze, na wako ndani ya church. Kama kuna kitu hutaki kuhata ni part 2. At Freddy BudaBoss, Instagram, Twitter, Facebook. Ingia mazejo kwa mtandao, YouTube channel yetu ni BudaBoss Live. Subscribe, hakuna uchungu kwa kidole, bonyeza tu mti yangu. Like, follow page yetu FB, tucheki kunaendaje, au sio? Usihate part 2. Usitake hata.